Hiyo huku Kenya na ulimwengu ukiadhimisha siku ya saratani, wanaougua saratani katika hospitali ya Kenyatta wamejipata katika hali ngumu wanaposaka matibabu baada ya bima ya SHA kukumbwa na mushkili. Wizara ya Afya inadai kuwepo kwa changamoto ya kuwatambulisha wagonjwa ambayo inatokana na kufutika kwa alama zao za vidole, hali ambayo inasababishwa na matibabu ya saratani ya chemotherapy. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hii.
Katika kitengo cha matibabu ya saratani katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta, wagonjwa hawa wamejawa na hasira wasijue la kufanya. Wanatuarifu kuwa hawajapokea matibabu kwani kuna hitilafu katika teknolojia ya SHA.
So now, my mother is supposed to be preparing for chemotherapy on Friday, second session. Up to now, we are being told the system downtime. Every day it is system downtime. People are taking 3-4 days here, coming every day for just simple pre-authorization. What's going on?
Haya, hao vijana wanafanya kazi, mashine iko slow. Mimi nimekuja kutoka Monday mpaka saa hii.
How can they make only one person to handle?
Nisiende kwa chemo.
Kwa upande wake, Daktari Oluga amekiri kuwepo kwa changamoto hizo katika SHA, akisema wanajizatiti kupata suluhu mwafaka.
Often for patients who are taking chemotherapy, we have a challenge with the loss of fingerprints. And as you know that we have rolled out something we are calling biometric. And so because of that, we have to have mechanisms for identification.
Serikali pia ilitangaza kuwa kitita cha faida kwa wagonjwa wa saratani kitapanda kutoka shilingi 550,000 mpaka shilingi 800,000 kutoka tarehe mosi mwezi wa Disemba mwaka 2025. Ila baadhi ya wagonjwa wamelalamika kuwa bado wanakadiria gharama ya juu ya matibabu.
They need to notify SHA that we've gotten to 550 and then to allow them access up to 800,000. Not all patients will require the 800,000.
Saratani bado ni donda sugu humu nchini. Kila mwaka vifo takriban 27,000 na visa 44,000 vinanakiliwa. Elizabeth Atieno, TV47.